Kuna jambo ambalo kuzimu imepanga juu ya watoto na wale ambao wajawazito ambao wanajiandaa kupata watoto. Kuna mpango mbaya ambao kuzimu umeandaa kwa ajili ya makundi haya. Sasa naomba ukapate kunisikia vizuri sana, wewe ambaye una watoto na wewe ambaye unajiandaa kupata watoto. Nisikilize vizuri sana. Mungu ameniambia na akanipa maelekezo mazuri sana ya kufanya kwa kanisa, kwa kila mtu, kwa ajili ya kuponya taifa letu kwenye janga hili na kuponya vipawa na karama ambazo Mungu anazituma na kuzileta juu ya taifa letu. Huu ni mkakati wa adui kwa ajili ya kuwaharibia watoto. Manake adui anapoharibu watoto wa leo, amelenga hatima zao za kesho na amelenga pia taifa la kesho, ndio amelilenga kuliharibu. Sasa kuna mkakati ambao kuzimu imeandaa kwa ajili ya kuharibu watoto, na mikakati hiyo nitaitaja kama ifuatavyo. Adui anapolenga watoto huwa halengi tu kuwaharibu basi, bali analenga na kuachia kitu kinachoitwa laana. Analenga na kuachia kitu ambacho kinaitwa laana. Kwa nini analenga na kuachia laana? Kwa sababu ili lile tatizo lisiishie kwake yule mtoto, liwe endelevu. Sasa nisikilize vizuri, nakwenda kuongelea na njia ambazo watazitumia au wanazitumia. Njia mojawapo mashuleni, hasa kwenye shule hizi za msingi, lakini kinachotakiwa kuombea ni shule zote, maadamu wanaitwa watoto wa shuleni, wote watakuwa kuombewa, hata ambao wako nyumbani. Shule za msingi, kwenye shule za msingi sasa kuna mawakala ambao ni watoto wadogo sana, lakini mawakala wa giza tayari wameanza kazi ya kuiba na kuharibu hatima za watoto kwa kuchukua akili zao, kuchukua akili za watoto wenzao. Unapochukua akili, manake wanaua uwezo wa nguvu ya kile kipawa ambacho Mungu aliwapa watoto hao. Kwa kuna maajenti wa giza, wanafunzi wadogo wameandaliwa tayari kwa ajili ya kuharibu akili, kuharibu fahamu za wenzao. Lakini hii ni mipango na mikakati, ni ajenda za kuzimu. Iko mipango mingine ni kwa ajili ya kupitisha ajenda inayoitwa ya ushoga, wa kike awe kama wa kiume, wa kiume awe kama wa kike. Wengi sana wameona wengine watoto wao wakianza kuwa na tabia za kike toka wakiwa wadogo, hawajui wamezipataje. Wengine wakwambia, ukienda hospitali wakwambia homoni hazikukuwa hazijakaa sawa, kwa ndio maana amekuwa na homoni nyingi za kike, akiwa kama mwanaume. Huu ni uongo wa shetani mkubwa. Nataka nikwambie, hata kama umesoma biology, kasema hichi kitu kipo, nisikilize ninachokwambia, ni uongo wa shetani mkubwa, kwa sababu shetani siku hizi anafanya vitu kupitia utaalamu wa madaktari, na ukienda kupima unaona kabisa vinaonekana. Lakini nisikilize nikwambie vizuri, nisikilize sana. Kuna vitu au kuna baadhi, sio vitu vyote, sitafsiri vibaya, wale watu wa madawa, watu hospitalini, sijui wa kutumia chanjo na vitu vingine kwa ajili ya watoto, si nani vibaya, sio zote na hazijulikani ziko wapi na wapi hazipo. Mwenye akili ataelewa ninachokisema. Kuna dawa zipo ambazo ni za watoto, sio zote, ambazo hizo dawa zimepandikiziwa roho fulani, roho fulani ambayo ile roho ikiingia ndani ya mtoto, kama ni mwanaume inampeleka kuwa kama kupenda wa kike, kama ni mwanamke inampelekea kupenda wa kiume. Ndio maana kuna wengine amezaa watoto na umri fulani, akuta tayari akuta mtoto mbona hajaanza hata kufanyiwa vitu vibaya vibaya, lakini mbona iko, lakini kwa sababu kuna vitu ulitumia, kuna vitu vilifanyiwa, akachomwa vitu fulani. Alipochomwa katika hivyo vitu, kimoja labda kikawa sio kizuri, kikaingizia kitu. Nakwambia hichi ninachokwambia nakielewa, nakielewa vizuri sana kabisa. Ndio maana takuwa watu hasa watu waliokuwa kwa nyumba hii watakuwa waombe sana. Mikakati iliyo juu ya nyumba hii ni mibaya sana kuliko watu wanavyodhania, na shetani anavyoiangalia hii nyumba ni kwa jicho baya sana kuliko namna watu wanavyodhania. Nisikilize vizuri sana. Nimesema sehemu ya kwanza ni shule kwa ajili ya maajenti walioinuliwa. Sehemu ya pili kuharibu ni kupitia kuharibu kupitia ushoga na maadili mabovu mabovu hayo ya ushoga, yani mwanamke kupenda vya wanaume, mwanaume kupenda vya wanawake, maanake watoto, lakini kupitia vitu fulani, vitu fulani, kwa sababu wao wengi wao mawakala wa giza ni hao ambao wengine wamekaa kwenye viti fulani, wamekaa kwenye nafasi fulani, wapo wengine ndio watu wakubwa, ndio wao ambao wanakaa kufanya ajenda mbalimbali za kuleta vitu mbalimbali vya ajabu ajabu. Hizo ndio njia mbili za kwanza ambazo nimekuorodheshea ambazo Watazitumia kuharibu hawa ambao wapo. Njia nyingine ambayo wanataka kutumia kuharibu, kuwataka watoto, kupandikizia watoto uchawi. Nakwambia sasa uelewe, mimi nimefanya huduma, nimekutana na watoto ambao ni wachawi na wako kwa nyumba za watakatifu. Mama baba ajui, lakini mtoto ni mchawi. Watoto ni wachawi, wameshaingizwa kwenye uchawi kupitia wafanyakazi wa ndani. Sijasema wafanyakazi wote ni wabaya, hapana, lakini kuna wafanyakazi ni mawakala wa giza asilimia kubwa. Kwa nini adui ana investi kwenye sekta ya wafanyakazi wa ndani? Kwa sababu wengi watakatifu wa Mungu hamjajua kukaa na wafanyakazi wa ndani. Naamani kama angekaa naye vibaya mfanyakazi wake wa ndani, yule mfanyakazi asingesema kwenye Israeli taifa letu kuna mtu huwa anaombeaga mambo haya ya ukoma haya. Yaani Naamani angekuwa kule angepona mara moja, asingesema. Lakini kwa nini yule mfanyakazi alimwambia Naamani vile? Ni kwa sababu Naamani alikuwa anakaa vizuri na wafanyakazi wake. Sasa wengi hawajajua namna ya kukaa vizuri na wafanyakazi wa ndani. Kuna mauchungu mnawapandikizia ambayo ndio hayo hayo adui anatumia njia hiyo hiyo kuwatumia wafanyakazi kuharibu familia zenu. Na wengi ambao wanachukua pasipo hata kuomba. Nilelee mtoto wangu anakaa kazini masaa 8, alafu mtu anamchukua hata hajaomba mfanyakazi aje. Ndio hapo kitoto kinavunjwa, kinaharibiwa. Kinaharibiwa kabisa, hasa vitoto vya kiume. Ndio lengo kuu la shetani sana. Wanakiharibu basi kinakuwa kimeishia hapo kazi yake. Anakipandikiza uchawi basi kinakuwa hivyo, kinakuwa kichawi kitoto kikilala unaona kinalala sana sana. Kwa kweli michezo mingi kimechoka, kumbe hakipo. Ni michezo mingi kwa kweli, yani kimechoka, kina michezo mingi hamna, kumbe hakipo. Kinaenda kufanya vitu vyake huko. Sasa adui ameandaa kuwekeza sana kushambulia watoto. Kushambulia watoto. Nyie ambao mmepeleka watoto mabodi, kuweni makini sana. Ombeeni watoto wenu sana. Ninyi ambao watoto wenu naachia wacheze tu na kila mtoto wa kila mtu, ombeeni watoto wenu sana. Ombeeni sana. Huu si wakati wa kumwachia mtoto wako acheze na mtoto wa kila mtu. Kuna watoto ni mawakala wa giza kabisa. Sikia nikwambie wewe ambaye unadhani mchawi mpaka awe mkubwa. Kuna watoto na miaka 4 ni mawakala wa giza kabisa na wana ajenda za kuzimu za kutekeleza. Nimekutajia njia tatu, lakini kikubwa ombea kuwa makini na watoto katika kila njia. Hizo njia kubwa nimekutajia kubwa sana ambazo hizo tatu, lakini kuwa makini sana na watoto wako. Kwa mama wajawazito, sikia nikwambie, kuna wamama ambao wamelenga Mungu amelenga wazae watumishi wa Mungu wakubwa. Ngoja nikwambie, Mungu anapoleta vyombo huwa shetani anaona, kwa sababu ulimwengu wa roho unashtuka. Wao walishajiuliza kwa nini wakati Musa anazaliwa ndio Farao anatoa amri kwamba watoto sasa Wanaisraeli wamekuwa wengi sana, tuanze kuchinja sasa watoto wa kiume. Kwa nini? Kwa nini asitoe amri siku zote? Kwa nini asisubirie hata mwaka mmoja? Kwa nini Musa yule ambaye mkombozi anazaliwa ndio amri inatoka? Ushawahi kujiuliza hicho kitu? Maana yake ni kwamba miungu ya Misri ilishajua kwamba kwenye kipindi hichi amezaliwa mtu atakaye kuja kuwatoa hawa kwenye utumwa tuliowaweka. Yesu naye anazaliwa ndio kipindi hicho hicho unatokea chinja chinja mfalme yule, baada ya kuona kwamba mamajusi hajamletea taarifa kama amemdharau, akakadiria atakuwa Yesu sasa hivi ana miaka kadhaa, chinjeni watoto hao. Manake ufalme wa giza huwa vinapokuja vyombo unaelewa. Ufalme wa giza unaelewa kabisa. Unaelewa kabisa mwaka huu Mungu amepanga kuleta manabii na mitume. Kanielewa nacho. Yaani wanaelewa, wanajua ulimwengu wa roho, wanaelewa, wanaona zile nyota. Kwa watakachofanya manake ni kuua mimba, ni kubana watoto wakati mama anazaa huyu, operation ziwe nyingi. Kwa nini operation ziwe nyingi? Adui ana mpango wake. Na kwa bahati mbaya wako maagent ambao wengine ni manesi, sio wote, ni manesi, wameharibiwa mikono yao, wamesomeshwa na mawakala wa giza na wamepandikiziwa uchafu. Wengine wanajijua ni wachawi, lakini wengine hawajijui, wamepandikiziwa uharibifu. Wanapompokea mtoto, mikono yao tayari ina uharibifu. Kwa hiyo maanake wanamharibu yule mtoto. Sekta ya afya sio kama nawaharibia, mimi siko kwa ajili ya kuharibu. Nimesema wako baadhi huduma ya afya wako vizuri sana lakini hawezi kuwa wazuri wote, na haya mambo ni mambo ya rohoni. Wengine hawajijui, lakini wengine wako. Kama wako watu ambao wengine ni wafanyabiashara, ni wachawi, watakosekanaje manesi? Watakosekanaje? Lakini sio wote, ila baadhi. Ndio maana nikasema tunahitaji tuombe Mungu. We mama mwenye ujauzito, we mama unatarajia kujifungua, uombe Mungu akusaidie, kwa sababu huwezi kujua unazaa nani. Kwa adui amewekeza kuharibu hivyo.
Kuharibu hatima za watoto waliozaliwa ambao wengine ni watumishi, kuharibu future za watoto ambao wengine wako mashuleni, ambao kwa miaka fulani wataitetea Tanzania na kuleta mapinduzi makubwa ndani ya Tanzania. Shetani anataka kuwawahi mapema, maana sasa hivi si mnaona? Kwani wewe uelewi, we mtoto wa Mungu? Akitokea mtu mwenye kitu fulani anazimwa fasta tu, pa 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 pa, inaisha, hajulikani hata anakuwa yuko wapi. Akitokea mtu ana vitu vya kijingajinga ndio anatrendishwa sana. Lakini kuna watu wanainuka, wana vitu vikubwa, wana neema kubwa, hawafiki mbali, vinazimwa. Ni kwa sababu kuna spirit ndani ya Tanzania. Hiyo ni spirit ya mashetani ya watu ambao wamejiungamanisha na nguvu za giza, na hiyo ni oda imetolewa, kazi yao waue vipawa vinavyoinuka kwa ajili ya kuleta mabadiliko juu ya Tanzania, waue vipawa, waue. Ndio maana kuna maagano mengi. Hii nyumba imeingizwa kwa siri ili lengo kuua vipawa ili vitumike huko mbali nje. Nakuta kijana teja tu, lakini kumbe alikuwa anatakiwa awe injinia mmoja hatari sana wa magorofa, injinia mmoja wa madaraja hatari sana, lakini vile vipawa vinatumika huko. Kumbe nyota yake ilishaenda zamani sana kwenye mlima mrefu kuliko yote Afrika, shamezwa na joka, ishapelekwa huko mbali huko. Kuna masiri mengi yanafanyika. Niseme tu kwa ufupi ni kwamba ombea watoto wako, ombea sana wanapoenda mashuleni, ombea sana we mama unaacha watoto wako wanafanya kazi, ombea mfanyakazi wako. Usiwe na mfanyakazi ambao ukifanya ibada anaondoka. Tunaanza baba tunakuabudu, yeye mfanyakazi huyo nenda na usingizi. Kwa nini anakimbia? Lazima awepo kwenye maombi hapo. Ombea watoto wako. Na huu ndio ujumbe Mungu amenipa niulete kwako. Na Mungu akaniambia kitu cha kufanya kwa kanisa. Sikia, kila mmoja aliyesikia ujumbe ni lazima ajue hospitali iliyokuwa karibu naye na shule zilizokuwa karibu naye, aziombee kwa kuzipointi kwa majina. Hospitali iliyokuwa karibu naye, hata kama sio mjamzito, hata kama huna watoto, ombea, kwa sababu utakuja kuwa na watoto. Mungu atakumbuka fadhili na kukufadhili kwa sababu ya wema huo. Ombea shule unazojua ziko karibu na mtaa wako na wilaya yako, sijui ulipo wewe, unazijua kwenye kata yako, shule ambayo iko karibu na ijua ya msingi, ya sekondari, ombea. Hospitali, ombea kwa majina, itambue. Mungu akaniambia itambue. Mungu aliniambia hivi, maajenti wa kuzimu wanajua shule zote kwa kila kata kwa majina. Akaniambia watoto wangu hawajui. Ila wewe nyingine hapa nikimwambia mtu anashtuka sasa hivi. Kwa yaani kwa kweli hospitali ile pale inatambulikaje hospitali? Hospitali inatambulikaje? Ile shule ya pale msingi ndo anaanza kukumbuka sasa hivi. Mawakala wa giza wanajua shule zote kwa majina. Kwa Mungu akaniambia kila mmoja anapaswa kufahamu majina ya shule ambazo zinamzunguka kwenye kata yake, majina ya hospitali zinazozunguka kwenye kata yake, na kuziombea na kuombea hao wajawazito namna kujifungua. Mungu awabariki sana. Mimi ni Junior Prophet. Barikiwa wewe ambao utakaomba na kusimama katika haya yote. Mungu atakufadhili uzao wako na atafadhili na watoto wako. Mungu awabariki sana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen.